Nyinyi hapa na wale ndugu zangu wa pale Msasani pale Tingatinga pale, mtengeneze utaratibu alafu mje na mapendekezo. Ningefurahi yani angalau kila baada ya miezi miwili, mwezi wa tatu, mna wiki yenu nzima kwenye ile barabara yenu mmetanda mpaka mnakuja huko Azikiwe. Sababu tukianza taratibu hivyo hivyo, jamani, watu wa mitumba wana magulio yao, na mitumba haitoki kwenye viwanda vyetu, inatoka nje. Tena ni kiwanda cha nje kilichotengeneza nguo na zile nguo wakazivaa wao, alafu wana nafasi ya kuuza. Nyinyi mnaotengeneza vitu vyenu asili kutoka Tanzania vinavyoonyesha utamaduni wa nchi yetu, taifa letu, kwa nini mkose huo muda? Kwa nini mkose barabara? Sasa msemo unasemaga siku zote, riziki huwa haigongi hodi, riziki inatafutwa. Na nyinyi kwa sababu ni wabunifu wa kuchora, wa kuchonga vinyago, wabunifu wa shanga, wabunifu wa hizi picha na kila kitu, ni wakati wenu wa kuendelea kubuni. Na mimi nikiwa msaidizi wa Rais Mambo sasa akiwa msaidizi wa IGP, kuhakikisha kwamba tunawawezesha mnapata maeneo yenu ya kufanya biashara. Tukiwa kila baada ya wiki ya miezi miwili mitatu, kuna juma zima watu wanajua Tanzania ukienda mtaa fulani unakutana na mambo haya. Itakuwa jambo jema sana. Mtaongeza na idadi ya watu wakija huko. Kuna watu wananunua hizi picha, wanunua hivi vinyago, lakini wanavinunua sio Tanzania, nje ya Tanzania, alafu kwa bei kubwa. Sasa hilo la kwanza mimi naomba mlifanyie kazi. Jambo la pili, leo asubuhi nimepokea barua kutoka kwa waziri wetu wa mambo ya nje Profesa Kabudi, ikinieleza juu ya ugeni mkubwa wa nchi 29 za Afrika na nchi 5 jumuiya ya Nordic. Jumla ni nchi 34. Ni mkutano wa mawaziri wa nje wa nchi 34. 29 zikiwa za Afrika na 5 zikiwa za nje ya Afrika, manake jumuiya ya nchi za wanachama wa Nordic. Sasa hizi nchi 5 ni pamoja na Sweden, ndugu zetu wa Norway na Iceland. Kuna nchi 5 ambazo zinakuja kuungana na nchi 29. Ugeni ni mkubwa na unaanza kuingia kesho. Nimepata taarifa leo kutoka kwenye Wizara ya Mambo ya Nje, kesho wageni wanaanza kuingia. In fact na wengine wameanza kuingia leo asubuhi, kama ndugu zetu, jirani zetu, rafiki zetu wa South Africa. Ugeni huu ukija kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ni fursa. Sisi kila mgeni anapokuja tunatafuta mkakati wa kuchukua hela yake, si kwa kumwibia, bali kwa kumuuzia bidhaa tulizo nazo. Kwa hiyo nikaiona hii ni fursa nyingine. Mimi nimepata asubuhi, nimechomoka moja kwa moja hapa Mwenge. Naomba mambo sasa twende, kwa sababu wale ndugu zetu lazima wauze. Kwa hiyo ninawapa lile eneo lenu tena la posta. Sasa mkajimwae mpaka Jumapili. Kwa hiyo ugeni huu ni ugeni wa kuongeza uchumi wa mkoa wetu. Ugeni huu ni ugeni wa kuonyesha namna ambavyo demokrasia, namna ambavyo resource au maliasili za nchi zinavyotumika kwa wananchi. Jamani, hizi nchi 5 hizi za Norway, Sweden, sio na wapi hizi huwa hawaendi kwenye nchi yenye migogoro. Wanapenda nchi yenye demokrasia, wanapenda nchi ambayo inaongozwa vizuri, inayopiga vita rushwa, wanapenda nchi ambayo mali za nchi zinanufaisha wananchi wenyewe. Kwa hiyo wametazama Afrika, wakatazama Tanzania, wakamuona Dr. John Pombe Magufuli aking'aa. Wakaona hawana namna zaidi ya kuja wapi?
Tanzania.
Na kwa taarifa yenu, tangu umoja huu uanzishwe takribani mwaka 2000 mpaka leo, Tanzania ndio imepata heshima ya kuwa mwenyeji wa mkutano huu mkubwa wa kihistoria. Sasa kwa sababu hizo nchi 34, SADC tulikuwa na nchi 16. Sasa hivi Magufuli amepanda dau, ameongeza nchi 30 ngapi? 34. Tunataka hizo nchi 34 wajue Wapi wachonga vinyago wanapatikana katika hizi nchi zote Tanzania? Dar es Salaam. Kwa hiyo inawezekana ukaona ni fursa ya muda mfupi, lakini watakaoona, kwa mfano mabalozi wale wote wa hizi nchi zote watakuwepo, wanaopata misaada. Nilikuwa najaribu kuangalia tangu mwaka 2013 mpaka 2018, hizi nchi tano ndio nchi zinazoongoza kwa kusapoti maendeleo ya Tanzania. Wametoa takribani dola bilioni 900. Sasa dola bilioni 900 ukizipigia mahesabu kwenye upande wa T-shillings, hela ya Kitanzania, ni zaidi ya trilioni mia ngapi sisi zinakuwa? Dola bilioni 900 manake ni maarufu kwa matrilioni. Kwa ni nchi zinazoongoza kwa kutoa. Wanatoa kwa sababu gani? Wanaamini uongozi uliopo. Ndio maana nikisikia watu wanapiga piga kelele, na jamani, hizi kelele zenu hata hao wengine wanaowafadhili mbona wanatambua mziki wa Magufuli? Kwa naomba kutumia fursa hii kuambia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tumepata fursa nyingine ya kipekee. Nchi 34, mwenyeji wake ni Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na tarehe 8 yeye ndo atakayefungua ule mkutano katika ukumbi wetu mkubwa wa kimataifa Karimjee, nani pale Mwalimu Nyerere. Na katika ule mkutano atapata kuhutubia si tu mambo ya Afrika. Maana zamani wanasema oh, Magufuli kapata uongozi tu wa SADC kwa sababu ni mzunguko. Sasa na hawa nao. Na kwenye SADC ni nchi 16 zilizoko wanachama, lakini zinazokuja hizi ni nchi 29 za Afrika na nchi 5 jumuiya wanachama wa nchi za Nordic, ambayo ikiwemo na nchi ya Norway. Na hawa wamekuwa wadau wakubwa wa Tanzania kabla hata hatujapata uhuru. Na ndio maana mtakuja kuona moja ya shule muhimu ya kihistoria ni shule ya Kibaha ambayo walianza kuisaidia tangu miaka hiyo. Na vijana wale wanafunzi wa shule ya Kibaha tumeamua kualika pia nao waweze kushiriki katika mkutano huo. Niwaombe tuitumie fursa hii vizuri, lakini tukijua ya kwamba fursa hii ni kuongeza mzunguko wa pesa. Mahoteli yatapata wageni, vyakula vitauzika. Kuna mtu mmoja mwingine anaweza asielewe, anasema sasa hao wakija wakubwa si wanakuwa na magari yao. Sikiliza, hakuna mkubwa anayeenda kwenye nchi bila mpambe. Hakuna mkubwa yoyote anayeenda nchi yoyote duniani bila kuwa na watu wake. Maana ukisikia anakuja mkubwa mmoja kutoka nchi fulani, jua kuna idadi ya watu wengine, wasaidizi wake, walinzi wake, watu gani, wote wale watapanda taksi, watakula kwenye hoteli mbalimbali na mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo niwaombeni wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kama ilivyo ada na kawaida yetu, tuchangamkie fursa. Lakini pia nitoe rai kwenye mamo Mlimani City na mall zote zilizoko ndani ya jiji la Dar es Salaam, ya kwamba na wao tungefurahi kiusalama, sisi tuko vizuri sana. Ili juma hili waongeze muda wa kufanya biashara mpaka saa 6 usiku. Tunataka hao wageni wetu, mawaziri wetu na waambata wao wakimaliza mikutano pale Mwalimu Nyerere Convention, wana uwezo wa kwenda Mlimani City wakafanya shopping, wanaweza wakaenda ile eneo la hizi mall zingine hizi, kuna GSM Mall, kuna Quality Center kule, kuna Pugu kule. Hizi mall zote hapa katikati ya jiji hapa kuna City Mall ile pale katikati, kuna hizi shoppers. Waongeze muda wa kufanya biashara, watu wajimwaye mwaye, uchumi uendelee, na hiyo ndio ukuaji wa demokrasia na watu kuwa na mazingira mazuri. Kwa hiyo mimi ombi langu kwenu ni kwamba mjipange viongozi kuanzia sasa hivi, mwajulishe na wenzenu. Na bahati nzuri mnakumbuka tulikuwa na yale mahema yetu, yale myatafute, viongozi wetu wale wapo pale. Kesho papendeze pale, barabara ile yetu hiyo ndio ya kwenu, wakiwepo na wale wenye shanga, wale wenye nguo za kina Masai, yaani ile barabara yetu yote, ili wageni hapa wanapoingia waone yes, kwa sababu nyinyi ndio mnaowakilisha utamaduni wapi?
Tunaenda sasa hivi. Mheshimiwa, tupo tunaenda sasa hivi.
Mlima Kilimanjaro watauonea pale, wanyama wetu twiga wataonea pale, ndugu zetu waliotunza mila wa Masai wataona mavazi yao, wataona mikuki. Kazi zenu zote tukazionyeshe pale. Lakini kama ninavyowaambieni ya kwamba kuonekana kwa nchi 34 si tu kwamba mnatafuta soko la ndani ya Tanzania, linavuka mipaka, linakwenda Afrika, linakwenda duniani, na siku moja bidhaa zenu zitapatikana dunia nzima.
Na hii fursa ni ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Anawatengenezea kwa sababu anathamini mchango. Sisi wengine ni wapambe tu. Mimi hapa na mambo sasa, kazi yetu ni kuhakikisha ndoto za rais wetu zinafanya nini? Zinatimia. Dar es Salaam oye! Dar es Salaam oye! Mbona watakia kila laheri?
Amina.
Mchangamkie hii fursa, na wale wataalamu wa kuzuia zuia mvua ruksa.
Jina langu naitwa Isihaka Abduli. Isihaka Abduli, mwenyekiti wa chama cha wasanii wachongaji Tanzania. Kusema ukweli nimefurahishwa na ujio wa mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda kutuletea taarifa ya kuwepo tena katika eneo ambalo mara ya kwanza tulikaa, na mheshimiwa, nikuhakikishie kwamba tumeupokea ujio wako na taarifa yako tutalifanyia kazi ipasavyo. Lakini pia vile vile mheshimiwa, nafurahi na ninapongeza, kwani fursa hii mara ya kwanza tulipopata ilituletea manufaa makubwa, tumetambulika, tumeuza. Kwa hiyo nina imani kwa hatua hii ya pili inayokuja hii tunapata manufaa zaidi. Asante sana mheshimiwa.
Hilo ambalo mnataka nilizungumzia ambayo ni masuala ya ulinzi na usalama kwa jiji la Dar es Salaam, niseme tu tuko vizuri, jiji liko shwari, tumejipanga vizuri, doria zinaendelea mtaani na mahali kwingine, tunaendelea kushirikisha wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba swala la ulinzi na usalama inaendelea kuwa ni ajenda endelevu ndani ya jiji. Na niseme tu kwamba kikao cha SADC ambacho sasa kinajumuisha nchi hizo 34 za Afrika, lakini zile nyingine 29 za Afrika na nyingine 5 za kutoka jumuiya ya Nordic, ni kwamba tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wageni wetu wanaoingia kwa ajili ya vikao hivi ambavyo vitaendelea, vyote hivyo ni mwendelezo wa vikao vya SADC. Na bahati nzuri kikao ambacho sasa kinajumuisha hizo nchi 34 kitafunguliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumejipanga vizuri kwamba wageni kuanzia airport wanapoingia, lakini mahali watakao, hoteli ambako watafikia, movement zao au usafiri kutoka point moja kwenda nyingine wakati wanaattend vikao hivyo, tunahakikisha kwamba maeneo yote yataendelea kuwa salama. Tumejipanga vizuri kwa kuimarisha doria kwenye fukwe, lakini kuimarisha doria na ulinzi kwenye maeneo ambayo watafikia, lakini kwenye mkutano pale Mwalimu Nyerere International Convention Center, ulinzi utaendelea kuwa imara kuhakikisha kwamba heshima ya Watanzania ya kuifanya kuwa ni kisiwa cha amani ambacho sasa kinavutia hata nchi hizo 34 kuja kufanyia kikao nchini kwetu Tanzania na Dar es Salaam. Heshima ambayo tumepewa basi iendelee kuwa endelevu. Kwa hiyo niwahakikishie waandishi wa habari, lakini Watanzania ambao watapata fursa kusikia kupitia kwenu kwamba Dar es Salaam iko shwari, na kwa kadri tulivyojipanga mikoa yote mitatu inayounda kanda maalum ya polisi Dar es Salaam, lakini wilaya zote 13 zinazounda kanda hii ya Dar es Salaam, wakuu wa himaya wote, maafisa wakaguzi na askari wa vyombo mbalimbali, lakini wale wenzetu tunaoshirikiana nao chini ya kamati ya ulinzi na usalama, wadau wale wa kamati ya ulinzi na usalama ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, lakini wadau mbalimbali kuanzia hizo private security companies, lakini pia wadau mbalimbali wote hao tumejumuisha nguvu ya pamoja kwamba kuifanya Dar es Salaam iendelee kuwa salama. Na niwashukuru Watanzania kwa namna ambavyo wanaendelea kutupa ushirikiano, wanaendelea kutoa taarifa za uhalifu na uhalifu, na hata leo hii tumefanikiwa kupata pisto moja, lakini majambazi wawili wamedondoshwa chini waliotaka kupambana na wapiganaji wetu ambao walikuwa kwenye doria. Lakini mmoja aliyeondoka huyo ni mtu maarufu sana, alikuwa anaitwa Kambale, ametesa sana kule Mazizini, Ukonga na maeneo mengine kule Kinyerezi. Amekuwa anateka watu, anawaua bodaboda, anafanya anavyotaka. Na jina la Kambale lilikuwa na maana kwamba kila anapotaka kukamatwa anateleza. Kwa hiyo ameua sana, ametesa sana, lakini mwisho zake zimetimia. Usiku wa kuamkia leo naye ametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo niseme tu kwamba jiji linavyoendelea kuwa salama, tunaendelea pia kuwasaka wale ambao wanaweza kujaribu kuleta taswira tofauti. Kabla hawajafanya chochote, basi tuwafikie na jiji liendelee kuwa salama.
Swala la ubadilishaji wa pesa, unakuta wengine wanatumia pesa bandia, mkuu, hasa katika kipindi hiki ambao ujio wa ugeni huu, Nikizungumzia wale matapeli wanaotumia pesa haramu kwa ajili ya kuwatapeli wageni, hili unalizungumziaje?
Niseme tu kwamba kila mmoja aendelee kuwa jicho la mtu mwingine. Unajua kuna watu hawataki kufanya kazi. Wewe leo unafanya kazi ya uandishi wa habari, wa utangazaji, unapata mkate wao. Lakini kuna watu ambao hawataki kufanya kazi, wanataka wafanye ujanja ujanja alafu waweze kuishi. Niwaalike Watanzania wote, mnapomuona mtu wa hivyo, dawa ni moja tu, toeni taarifa kabla hajaleta madhara kwa mtu mwingine. Unajua mgeni akitapeliwa, sifa inayokwenda nje ni ya Watanzania wote. Sasa tusikubali kumwachia mtu mmoja kachafua jina zuri la Tanzania na sifa nzuri ya nchi yetu. Kwa hiyo tutoe taarifa. Dawa ni kutoa taarifa tu, alafu sisi tutaingia na kufanya kazi kwa wakati na wageni wetu waendelee kuwa salama.
Kamanda, labda mimi nitaka tu kupata ufafanuzi. Hii Mazizini, labda huyu jambazi ambaye umeweza kuuawa Mazizini ilikuwaje kwa ujumla? Alikuwa anafanya matukio gani? Nataka tupate hapo.
Walikuwa kwenye mtego, walikuwa wameweka mtego kwa ajili ya kwenda kufanya uvamizi, lakini kikosi kazi kikipata taarifa mapema, na ndio maana naendelea kuwashukuru Watanzania wanaotoa taarifa kwa jeshi la polisi. Wangemkumbatia huyu, angeendelea kujiita Kambale ambaye anateleza asifikiwe na mkono wa dola, lakini ukambale wake umeisha baada ya Watanzania ambao wamechoka vitendo vile vya uhalifu kutoa taarifa kwa kikosi kazi na kikosi kazi kikafanya kazi yake. Kwa hiyo niseme tu kwamba walikuwa kwenye harakati za kwenda kufanya uporaji kama ambavyo wamekuwa wanaendelea kufanya. Walikuwa wanamtanguliza mwenzao na kodi pikipiki, alafu anakodi pikipiki anamuelekezea mahala ambapo Kambale yupo. Akifika pale kwa Kambale, Kambale ni kisu anamchoma huyo mwenye pikipiki au kumpiga pisto, risasi kwa kutumia pisto, basi wanachukua ile pikipiki. Kwa hiyo niseme tu kwamba Watanzania waendelee kutupa ushirikiano kama walivyofanya jana na kazi kaisha.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.